Kweli kwenye upande wa teknolojia kuna changamoto mbalimbali ikiwepo hackers. Mojawapo ya kwanza sana ni kutoa training kwa maana ya knowledge, kwa sababu wakati fulani mwingine ni kuta kwamba mtumiaji yeye mwenyewe anaweza kukuta kwamba anatoa data zake kwa hackers bila kujua, anaulizwa information bila kujiuliza kwa nini mtu ananiuliza information, kwamba mtu anakuuliza pin namba yako, mtu anakutana kwenye email, anakutana kwamba anaambiwa kwamba umewin kitu fulani, unaweza ukaklik ukasubscribe, naye ana subscribe, anasahau kwa kufanya vile tayari ameshafungua mlango wa yeye kupoteza data zake. Kwa njia ya kwanza ni taasisi kuweka mifumo ambayo ni imara, na njia ya pili ni kutoa elimu kwa watumiaji wa mifumo. Hiyo ndio njia ambayo tunafanya, na hata ukiangalia tunachokifanya leo hii ni hii hatua ya pili ya kutoa elimu na kutoa ufahamu ni kitu gani ambacho kiko duniani kutokana na hizo changamoto.
Maneno ya fraud, ukiangalia mfumo wetu wa teknolojia, we have a lot of integrations in terms of security. We use the latest security features. We use artificial intelligence. We use AI in terms of ensuring that we can curb instances of security. Our hardening of our software is one of the best hardening application. Ama tuseme kwamba it's very easy to secure the data. It's very easy to be able to even have things like hashing of information to ensure that we hide critical information such as passwords and all that. So you find that we are very keen in terms of ensuring that data is very, very secure and data cannot be hacked. So that is very key for us.
Na ndio maana ukiangalia katika taasisi nyingi tunapenda kutumia Oracle Database kwa sababu ni mfumo ambao uko vizuri sana kwenye masuala ya usalama, lakini pia una offer solution nyingi sana katika mifumo mingi, lakini pia inatoa mwingiliano na platform nyingine kwa urahisi zaidi ukilinganisha na mifumo mingine ya database management system.